Ambayo amenipa. Pia niwashukuru meza kuu, pia na majaji, nawashukuru sana, bila kumsahau mwenyekiti kwa maono haya ambayo Mungu alimpa. Ni maono makubwa, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo. Mimi nitafundisha kitu ambacho naamini kabisa kitakusaidia. Naenda kuangalia kuhusu jinsi ya kuhakikisha kwamba maono yako yanatimia. Najua wengi tunakuwa na maono. Kwa wale ambao mmesoma, kuna kipindi ulikuwa na maono labda kuwa daktari, mwingine alikuwa na maono ya kuwa mwalimu, mwingine hivi, lakini wengine wakaishia njiani kwa sababu nyingi. Ziko sababu nyingi zinasababisha tunaishia njiani. Sasa mimi naenda kukusaidia unawezaje kuendelea kusimama hapo hapo kwa hilo ambalo unalitazamia, kwa sababu mimi mwenyewe maono niliyokuwa nayo nikiwa mdogo mpaka leo nimeendelea kuyashikilia, pamoja na kwamba yamepitia hivi na hivi, lakini naendelea kuyashikilia. Sasa nitakupa siri nini kinanisaidia. Na unapokuwa na maono, maono yanakusaidia nini? Kabla tujaenda huko, nikwambie maana ya maono. Maono ni ile picha ambayo unayo ya maisha yako ya baadaye au mtazamo wako wa maisha ya baadaye. Kila mtu naamini akiangalia maisha yake ya kesho kutwa anajua atakuwa wapi. Kila mtu anatamani siku moja awe mtu fulani. Kila mtu, hata yule mtoto mdogo, kuna mwingine ukimuuliza nataka kuwa nani, mwingine atasema mwalimu, mwingine mwanajeshi, kwa sababu anaona zile nguo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kitu kitakachokusaidia wewe, cha kwanza kabisa hakikisha unaandika maono yako. Usisahau. Yaani kuandika, ingawa Tanzania wengi hatupendi kuandika, ile jifunze. Kila kitu unaweza ukajifunza. Hakuna aliyezaliwa akiwa anajua. Kila mtu anaweza akajifunza. Kitu cha kwanza huwa unaandika. Ukiandika inakusaidiaje? Unapoyapitia yanakusaidia kuongeza vitu ambavyo havipo. Pia Mungu anakupa maarifa zaidi kwamba ufanyeje, uende wapi, kuna vitu vinakuzuia kufanya. Unajua unapokuwa na maono, hata lifestyle ya maisha yako lazima itabadilika. Kuna watu huwezi kuwa nao. Kuna watu kabisa huwezi kuwa nao katika maono yako, au kuna vitu huwezi kufanya. Mfano, ukimwangalia Samsoni na Gideoni hao wawili, ukija kwa Yesu, yani lifestyle ya maisha yao ilikuwa tofauti kabisa. Hadi Yohana lifestyle yani tofauti ya kufanana hata kidogo. Kwa hiyo hakikisha maono yako yanakusaidia kuishi sawa sawa na maono yako. Asilimia kubwa tunaiga kwa sababu haujui uko wapi. Na maono yako yatakusaidia uende wapi, ukose wapi. Mimi maono yangu yananisaidia, kuna semina naenda. Yaani nikisikia tu nakimbilia kwa sababu najua ndio nguzo ya kuyasaidia nini maono yangu yaende wapi, yaende mbele. Cha pili, hakikisha unakuwa na mtu, tunasemaga mentor, ambaye anaweza akakusaidia. Kuna kipindi maono yako yatakwama. Yaani utakata tamaa. Mimi mwenyewe nishafikia sasa ile sijui niachane nayo. Lakini ukirudi kwenye daftari unakuta uliandika, yaani nakusukuma, lakini ukiwa na mtu ukimuelezea anakuambia Unajua kuna watu wamefika kule ambako wewe hujafika. Kuna vitu anavijua au huvijui, lakini anakusaidia. Na sio kila mtu, kuna mwingine hawezi kukupa mambo yote, yaani kuna mwingine hapendi kuwa wazi. Kwa hiyo muombe Mungu akupe mtu sahihi ambaye anaendana na yale maono yako. Cha pili, hakikisha unalinda muda. Muda ni kitu cha muhimu sana. Unapoandika maono afu ukawa na mtu sahihi, ukiangalia maono yako unakuta una mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo utapoteza muda. Hata kulala saa nyingine huwezi lala. Kuna saa mimi mpaka nasemaga hivi, na muda kweli wa kulala. Unaona muda hamna kwa sababu una mambo mengi ya kufanya. Lakini kama uangalii muda, kipindi ambacho sijali muda, nilikuwa nafanya ninavyotaka. Lakini sasa hivi nilipoanza kukomalia, unajikuta mbona muda mchache? Nikagundua kumbe ndo maana hata shetani anaona ana muda mchache, anafanya kazi kwa bidii. Sio shetani tu, hata Mungu. Sasa kama Mungu, nikawa najiuliza tena, kama Mungu ana plan, Mungu ameandika maono yake mpaka mwisho wa dunia itakuwaje? How about you? How about you? Kama Mungu aliyekuumba wewe, yeye kaandika. Anajua mwanzo hadi ufunuo. Siku ya judgment kaandika. Vipi kuhusu wewe, mimi na wewe? Kwa hiyo hakikisha unaandika. Hakikisha. Mungu awabariki sana.